Burudani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inarejea na kituo cha kwanza kinachofuata sasa ni kumalizia vile vipolo ambavyo vilikuwa vimesalia. Pengine mtazamaji ulikuwa umemisi zaidi kushuhudia timu yako ikiwa uwanjani kutokana na break iliyokuwepo kupisha michuano ya AFCON iliyokuwa inatimua vumbi huko nchini Ivory Coast, na Tanzania tulikuwa washiriki japokuwa tulitolewa, na mchezo wetu wa mwisho ulioamua hatima ya sisi kurejea nyumbani ulikuwa dhidi ya Kongo, ulimalizika kwa sare na hatukuwa tena na la ziada huko, ikabidi turejee nyumbani. Sasa Februari 2, mechi ya kwanza ni Kagera Sugar wanankurukumbi kutoka huko Kagera wakimkaribisha Young Africans majira ya saa 10 kamili za jioni. Uwanja utakuwa ni Kaitaba Stadium. Young Africans ana kibarua dhidi ya Kagera na Kagera wana kibarua dhidi ya Young Africans. Kituo cha pili kitakuwa ni Februari 3, Mashujaa hawa kutoka Kigoma watakuwa wanamkaribisha Simba Sports. Muda wa mchezo itakuwa ni saa 10 kamili za jioni na uwanja ni Lake Tanganyika Kigoma. Inabidi Simba Sports waitafute safari ya kufika Kigoma kwa ajili ya kuzisaka alama tatu kama ambavyo Mashujaa wanazisubiri alama tatu kutoka kwa Simba Sports. Kituo kitakachofuata itakuwa ni Februari 5, Young Africans atakuwa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo utakuwa ni saa 1 kamili za jioni na uwanja ni Azam Complex Dar es Salaam Chamazi. Tunajua uwanja wa Taifa umesimama kidogo kwa michuano kupisha maboresho na marekebisho, na urejeo wa ligi kuu kuchezwa hapo katika uwanja huo itakuwa ni Oktoba ya mwaka 2024. Kwa hiyo marekebisho bado yanaendelea na wanaangalia namna gani watakamilisha hili ndani ya wakati ili michezo irejee katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Februari 6, Tabora United watakipiga na Simba Sports majira saa 10 kamili za jioni, kwa maana ya kwamba Tabora atakuwa nyumbani kuzisaka alama tatu, Simba atakuwa ugenini vivyo hivyo kuzisaka alama tatu. Uwanja ni Ali Hassan Mwinyi, Tabora hapo kama nilivyokujuza wao wako nyumbani. Huku Februari 8 Young Africans wao watakuwa na mchezo dhidi ya Mashujaa. Mashujaa kishamaliza kibarua dhidi ya Simba Sports, wanatakiwa ianze safari ya kulitafuta jiji la Dar es Salaam, kuja kuzisaka alama nyingine tatu kwa wenyeji wake Young Africans. Mchezo utakuwa majira ya saa 1 kamili za jioni, uwanja ule ule wa Azam Complex. Huku Februari 9 Simba Sports atakuwa na kibarua kizito dhidi ya Azam. Hii inaitwa Mzizima Dabi, nadhani wengi wanaifahamu, na ni moja kati ya mechi ambayo ina mvuto wa aina yake pindi Simba wanapokutana na Azam, na inakuwa inavuta ni kuvute kubwa uwanjani. Tarehe na muda wa mchezo kuchezwa, kwa maana ya tarehe tayari ishatajwa, lakini muda pamoja na uwanja bado havijafahamika. Kwa hiyo hili liko chini ya bodi ya ligi na litaangaliwa namna ya kuwekwa sawa. Huku Februari 12 ya mwaka 2024 Geita Gold FC, wachimba madini au wachimba dhahabu kutoka pale Geita watakuwa wanamkaribisha Simba Sports katika dimba la CCM Kirumba. Majira yatakuwa ni saa 10 kamili za jioni na mchezo huu utakuwa pale Mwanza. Kwa hiyo ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara tayari imeshatoka kwa viporo kumaliziwa hapo na kuangalia namna gani round ya kwanza inakwenda kukamilika, kwa maana kila mmoja kukamilisha mechi zake 15 ili kuona round ya pili watu wanaanza kupapatuana vipi kukimbizana na mbio za kuwania kombe la NBC. Hiyo ndo ratiba ya viporo ambayo nimeona nikusogezee ili wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Wispoti TV uweze kufahamu kwamba ratiba na vituo vinavyofuata kwa viporo vilivyokuwa vimesalia ni hiyo ambayo nimekutajia hapo, na mwendelezo utaendelea wa raundi ya 15 kukamilisha ungwe ya kwanza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kuikaribisha ungwe ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya zile mechi 15 zinazougawa msimu au zinazogawa zile mechi 15 zitakuwa zimekamilika na kuanza mbilinge mbilinge za raundi ya pili kukamilisha zile mechi 30 zinazounda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, imehaririwa na Augusto Tabibu. Kipi zaidi ulikuwa umekimisi kukishuhudia kutoka katika timu yako ikiwa uwanjani ikisakata kabumbu murua kabisa. Utakwenda basi kukishuhudia hivi karibuni, kwa maana ya Februari 2, 3 na kuendelea, basi ligi kuu soka Tanzania bara tayari itakuwa imesharejea. Nikutakie siku njema na majukumu mema.